Hazijui yule. Yaani anapelekwa pelekwa tu. Ni anasomewa tu na kina Kikwete sio na kina nani fanya hivi fanya. Yaani rais ambayo yani yupo kama shati. Sasa nadhani hiyo tarehe 29 hiyo yani hiyo siku ndio kitaeleweka. Yaani sisi na wao, yani wao ndio watatuambia. No, na asilimia kubwa sana hapa ukiangalia katika haya maandamano yetu, miji ambayo tunategemewa zaidi, miji yenye nguvu ni mji wa Dar es Salaam. Lakini nadhani kuna mji wa Mwanza naye pia una nguvu. Mji wa Mwanza ndio tunautegemea sana. Dar es Salaam tutoke kwa wingi sana. Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya. Hizi sehemu hizi ukishakaza hizi sehemu hizi, si sehemu yani hiyo tarehe 29 hiyo hiyo. Huyu mama anakimbia nchi. Unaona? Haya maandamano ni ya kwetu sisi wote wa Tanzania. Hakuna kusema sijui huyu mwanamke, sijui huyu si mwanaume. Ni yetu sisi kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sisi na vizazi vyetu na hao watoto wetu ambao watakuja huko baadaye. Hakuna haja ya kufuga fuga ujinga huu. Mwenyezi Mungu alitupatia bahati ngekewa imeendaenda tukampata Magufuli kiongozi bora. Sasa hatuwezi kwenda kukuishi, hatuwezi kuendelea eti kuwa na taifa ambalo kila siku mna Mwenyezi Mungu kuja kupata kiongozi bora. Asipotokea rais kama Magufuli, simtakata miaka 100 nchi inaibiwa tu. Lazima tuseti sisi standard ya nchi yetu tunataka iwe vipi, ili kwamba hata kama kiongozi unajua kwamba kiongozi huyu akija afanye hivi ambavyo tunavyotaka sisi wananchi tupate maendeleo. Akishindwa anatoka, tuwe na power sisi kama wananchi. Kwa hiyo tarehe 29 hiyo ndio kitaeleweka hiyo. Yaani hiyo wafe wao tufe sisi. Kwanza nadhani sisi hatutakufa. Yaani hiyo siku wanaondoka. Watatuambia, unaona. Kwanza cha kwanza kabisa mimi kwa ushauri wangu ninachokiona, kwa sababu watu watakwambia kwamba watu wasio kijijini hawana impact sana. Wenye nguvu si Dar es Salaam, hapana. Tanzania ni nchi yetu wote sisi. Kwa hiyo maana hata watu wa kijijini wana kitu cha kufanya, sawa. Kitu ambacho watu wa kijijini wanatakiwa wafanye. Sisi wa mjini, sisi wa Dar es Salaam, sisi tutatoka kweli kweli yani. Watu wa kijijini kitu ambacho wanatakiwa wafanye cha kwanza kabisa, kwa ushauri wangu mimi, na tunawaambia kwamba uhakikishe kwamba hiyo siku kwanza hakuna kupiga kura. Shughuli zote nchi nzima kwanza zisimame. Vijiji vingi sana ukuta barabara ambazo zinaingia vijijini za kwanza ni barabara moja tu. Unakuta barabara inatoka barabara kuu ya lami, barabara zinaingia zile moja zile. Kwa sasa wale watu ambao wataingia na maboksi yao wale, waga wanapita katika barabara moja tu. Watu wa vijijini tunawaambia wahakikishe hizo barabara hizo tarehe 28 usiku ziwekwe mawe zote, hakuna gari yote kuingia katika kijiji chochote kupeleka maboksi ya kwenda kupigia kura. Au kama imeshaingia hakuna gari yote kutoka. Watu wa vijijini hao ndo kazi yao hiyo. Yaani hakuna kituo chochote cha nchi nzima kupigwa kura hiyo siku. Nchi yote inabidi isimame. Barabara zote za huko mikoani huko. Kwa mfano kama pale Morogoro pale. Yaani pale kusiwe na magari ambayo yanaenda Iringa wala ambayo yanatoka Iringa yanaingia Morogoro. Kusiwe na magari ambayo yanatoka Morogoro yanaingia Dar es Salaam, hata kutoka Dar es Salaam yanakuja kusiwepo. Yaani barabara zote zisibwe zile. Na huko vijijini nako ni hivyo hivyo tu huko vijijini huko. Watu wakae vijijini huko, wazibe barabara. Hakuna gari lolote ambalo litaingia watu kwenda kupiga kura. Wazibe barabara huko, wakae. Kama watakojifanya bisho, hayapige mawe hayo magari, yapige moto huko vijijini huko. Sisi Dar es Salaam tutatoka watu wote. Hakutakuwa na mtu yote ambaye atakaa ndani. Sasa tunawaambia wa ndugu zetu, hata mimi nimeshawaambia ndugu zangu. Kama kuna ndugu yangu yuko against, yeye sio ajifanye pale na CCM. Hiyo siku hiyo kama hata andamana akae ndani yani. Yaani akae ndani, asijichanganye eti atoke nje sema mimi naenda kupiga kura. Tutampiga moto na yeye. Tutaangalia sisi nani. Watu tushachoka. Vitu ambavyo vinafanyika hivi sio vitu vya kuvumilika. Yaani mtu yote binadamu, yani mtu ambaye ana uchungu na taifa lake, huwezi kukaa kufumbia macho mambo yanaendelea. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Yaani nchi rushwa imekithiri. Unategemea haya maendeleo yatatokea wapi? Sisi wengine sisi kidogo tumebadilika kupata elimu, tuna madigrii yetu labda, unaona. Tuna uchungu na mataifa wenzetu jinsi yalivyoendelea, watu jinsi wanavyoishi huko, watu wanavyopata huduma bora huko. Sisi nchi yetu kwa nini haiwezekani wakati nchi yetu sina kila kitu? Tuna resources nyingi, tuna madini, tuna mito, tuna maziwa, tuna bahari, tuna a lot of things katika nchi yetu. Lakini cha kushangaza nchi yetu hii inakuwa leo Tanzania eti umeme ukatike. Hivi hivi inaingiaje akilini umeme ukatika Tanzania? Au watu eti wakose maji? Una maziwa, una mito. Ukiangalia miradi sasa hivi, mradi huyu mama akifungua miradi hata hii ya mwaka iliyopita hii. Yaani mradi wa kukamilika miaka miwili, mradi unachukua karibia miaka 7. Ile mwendo kasi ilitoka kaiacha Magufuli ya mwendo kasi ya Mbagala hadi sasa hivi naambiwa mradi hujakamilika. Hivi rais kama huyu mtu unataka umpitishe, unafikiri atakayofanya kitu gani tena mbele? Mradi unakaa miaka 5, miaka 6, hakuna ufuatiliaji wowote, watu wafanya kazi kwa kurelax, afu nasema eti Samia mitano mitano tena inaingiaje green? Yaani ni upumbavu wa hali ya juu kabisa. Yaani ni kichaa pekee atakuja atakwambia kwamba oh, huyu rais sijui tumuongezee. Unamuongezea kwanza, yani ajenda yetu sisi ya kwanza tarehe 29. Ya kwanza kabisa ni huyu atoke, yani afanye atafute sehemu ya kwenda, tuache nchi yetu. Sisi wenyewe ndio tutachagua tumweke nani ambaye tunahisi huyu mtu sahihi atatusikiliza, atatuongoza vile sisi tunavyotaka. Na yeye akizingua huyo mwingine tutamtoa, tutamweka mwingine. Watanzania tuko watu milioni 60, kuna wasomi kibao, kuna watu kibao na uchungu na hii nchi. Unaona? Hakuna mtu kashushwa hapa eti kwamba huyu ndo awe rais wa Tanzania au familia fulani eti ndo ana deserve kuwa rais wa Tanzania. Hiko kitu hakipo.
Hii nchi ina watu wengi na wazalendo wengi. Tukisha set standard ya sisi ambacho tunachokitaka, viongozi bora watapatikana tu wenye uchungu. Na kama mtu hatafikia vile ambavyo tunataka sisi, tutamwajibisha kutokana na jinsi tutakavyobadilisha katiba. Lakini mambo ya kuleana ya kuangalia angalia kwa naibu kusiku na siki kwetu sio hivyo vitu vishapitwa na wakati. Hii ni karne hii 2025 tunaenda 2030, tunahitaji nchi yetu iendelee. Wewe uwezekani eti unakaa katika nchi ambayo yani ukishaangalia nchi zako za jirani, nchi kama ukiangalia labda nchi kama South Africa, nchi kama nchi za Waarabu. Kwa nini wale Waarabu waendelee kule? Nchi kama Morocco. Kwa nini wenzetu wampiga hatua sana sisi tunakaa huku hatueleweki? Afu wao Morocco ambao wamepiga hatua ndio wenzetu wametoka nje, wamepambania nchi yao. Sisi nchi yetu maskini, mtu anakuja na kama anakuambia mitano tena. Mitano tena kwa kitu gani ambacho kinafanyika katika nchi yetu? Hiyo tarehe 29 hiyo. Cha kwanza kabisa. Hiyo siku yani hakuna mpuuzi yote kupiga kura hiyo siku. Hakuna mjinga yoyote kwenda kupiga kura hiyo siku. Vituo vyote piga moto. Hao machawa wote wanajulikana. Diamond nadhani ana nyumba yake iko Mbezi, sio kapanga, sio ya kwake. Watu wa Mbezi washughulike nayo kule.
Nilikuwa basi unasikia
Ana Wasafi. Wasafi eh?
jamani, unasikia eh?
Eh.
Nilikuwa na cha kuongezea kidogo.
Eh.
Nilikuwa na cha kuongezea.
Yasmini, zima mic.
Ndio nakusikiliza.
Ungemaliza kidogo kwanza, angemaliza tu dice tu alafu ungeendelea. Utapewa nafasi kwa wakati wako kaka. Kidogo tu amalizie huyu, akimalizia anafuata harakati za hapa Mzalendo, alafu utafuata wewe.
Kitu ambacho nakisema mimi, hawa machawa, hawa wasanii ambao wenyewe ndio CCM wanawatumia huko kwenye njia yao, wanahisi kama ndio watu ambao wanawasapoti. Watu hawataki kusimamia kwenye yake, eti kisa vijisenti tu kidogo hivi mtu anakubali aende kukaa upande wa maadui. Hawa machawa nyumba zao wanakoishi kunajulikana. Wasafi Diamond ana nyumba yake iko pale Mbezi. Eti si kapanga, si ni ya kwake, inajulikana pale. Ana Wasafi iko pale. Kuna Clouds iko pale Kawe pale. Mwijaku za nyumba yake ipo Kigamboni. Yaani hawa watu ni kuwaonyesha. Piga moto vitu vyao vyote. Piga moto ili siku nyingine, miaka mingine inayokuja huko, inapokuja swala la haki, wachague wakae kwa wananchi au wakae kimya kuliko kutetea upuuzi huu. Yaani hao ni wa kuwafilisi. Piga moto, piga moto wote hawa kina Manara, vitu vyao vinajulikana, miradi yao, ofisi zake zinajulikana jinsi ziliko. Piga moto ili siku nyingine kutokea upuuzi kama huu, kama hawataki kukaa upande wa wananchi, bora wakae kimya kama walivyokaa watu wengine, kuliko wanakaa tutetea ujinga, wakati sisi watu ambao tunajitambua, tuna uchungu na nchi yetu, tunaona kabisa upumbavu ambao unaendelea katika nchi yetu. Alafu mtu mwingine anakuja kukaa anawaambia si kwa mamake, tafuteni hela, tafuteni. Kuna mtu asiyefanya kazi da? Kila mtu kawajibika, kila mtu anafanya kazi hapa. Lakini sasa ukija kuangalia nchi yako jinsi inavyoendeshwa, yani inatia hasira. Unataka uishi katika nchi ambayo uone kabisa progress zinaenda hivi, uone. Lakini hiko kitu kioni ambaye anatuonyesha direction kwamba nchi ikishaongozwa hivi kumbe kuna uwezekano wa kuendelea. Lakini mama akashaingia akajifanyia katika papa masikioni au kwenye ufasisi wa jinga. Wakati miaka mitano nyuma tulikuwa na Magufuli ambaye kila mtu nadhani ndio akawafungua macho Tanzania wengi sana. Kuona kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Alafu anakuja huyu anaturudisha kule kule karne ya mwaka 1900 kule. Yaani ni upuuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo hawa machawa hawa, hiyo shuku washughulikiwe vizuri kabisa. Vituo vya polisi, nadhani posta tutafika pale. Central ile Central isibakie kabisa pale ile. Yaani tunaipiga moto ile yote ile pale ile. Hatuwezi kuvumilia upumbavu. Mimi yangu ni hayo tu.
Naomba kuongea, naomba kuongea jamani.
Nadhani
Asante, hafati harakati. Harakati ni zamu yako.
ni zamu yangu jamani. Jamani, kwema kwanza. Tuendelee kukumbushana hayo mambo, nachoshukuru tunaendelea kukumbushana, kuhimizana haya mambo ambayo ni ya muhimu. Mimi mchana nadhani nimeongea, lakini ya kuongea huwa hayaishi kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika. Kiukweli mboga mboga wanakera, mboga mboga wanakera na wanatia hasira. Hata kama mtu ulikuwa huna nia ya kuandamana, utaandamana. Mboga mboga wanatutia hasira mno. Kikubwa ambacho mi nataka kuzungumzia hapa, kuna huyu Delis amesema kwamba watu wa vijijini, majukumu ya watu wa vijijini. Sasa watu wa vijijini ni kweli kama tulivyo alivyoongea huyo hapo, wanatakiwa wazuie Communication zote, yani misafara yote, magari yasipite wala sijui nini, ili magari ya sijui ya kubeba viboksi vya kula yasipite, yani hakuna kupita gari lolote, gari lolote lisipite usiku ule. Tena uzuri wa vijijini, watu wengi wanakuwa wamelala, wanaotembea usiku hamna. Kwa hiyo miti ile usiku ule mnakata miti mnadondoshea barabarani, mawe sijui nini mnaweka barabarani, miti iliyo kando kando ya barabarani mnakata mnaweka mchanga sijui nini, magari mnachota mchanga kwenye magari yale kule yanakuja mnamwaga barabarani. Sasa hata polisi watapokuwa wakipita, watapoamka asubuhi wanakuta tu supplies kwamba siku wanataka waende kwenda kuzuia maandamano, labda maandamano yapo Geita mjini, polisi anatoka hapa sijui anataka aende sijui hapo Geita mjini, wa vijijini hawaendi. Waliopo mjini na wenyewe kwenye kusafiri safiri wanakuta sehemu zingine pia kuna vigingi. Hiyo itakuwa imesaidia sana, itakuwa imesaidia sana. Lakini kama tutashindwa kutumia mbinu zetu nzuri za kisasa, kiukweli tutashindwa, maandamano yatatushinda. Kwa hiyo lazima tutumie mbinu ambazo zitakuwa ni nzuri kuhakikisha kwamba tunafanikisha kwenye haya maandamano. Kikubwa kitu kingine, tusijaribu kutegeana, kila mmoja aone ni wajibu wake wa kufanya maandamano. Usije ukajaribu kumtegea mwenzio kwamba aende mwingine, wewe usiende. Hilo linakuwa ni jambo baya, unaweza ukasababisha wewe ndio utakuwa ukitufilisha. Umeona? Jambo jingine ni kuhakikisha haya maandamano, ni kweli tunasema maandamano ya amani, lakini amani kama watataka wao, amani kama watataka wao, ila wasipotaka amani haitakuwa amani. Kwa haya mambo ambayo wametufanyia, wasipotaka amani haitakuwa.
Tuko watu wengi, samahani kidogo harakati. Tuko watu wengi jamani, tuko 164. Tutap tap screen, type nani? Tutashuka, live itashuka, inapanda sasa itashuka. Tutap tap screen, tuliokuwa juu, tuliokuwa chini, tutap tap screen, tutap tap screen, tushare live, tushare live jamani. Tuko tuwe pamoja, tuwe pamoja.
Asante. Sasa tumeshakaribia kufanikiwa kile kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Tupo kwenye hatua za mwishoni kabisa kabisa kabisa, na mimi kwa imani yangu naamini tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Yaani kama ni haya maandamano, basi kwa mpaka sasa tumefanya maandamano 50%. Yaani iliyobaki ni 50% kukamilisha. Yaani 50% tayari tumeshafanikisha. Imebaki siku 50%. Sasa 50% hii kwamba tunaifanyeje? Asilimia hii 50 ni kwamba kila mmoja kuhakikisha kwamba tunafika siku ya maandamano na tunafanya haya maandamano. Kuna baadhi ya wachungaji, baadhi ya manabii walikuwa wakitabiri kwamba haya mambo yatakuja yatokee, hivi vitu vitatokea. Yalianza haya mambo muda mrefu sana. Walitabiri kwamba Kenya vitatokea vifo nini, tumeona Kenya nini kimetokea. Umeona? Kwa hiyo haya mambo ni uhakika 100% kwamba Tanzania mpya inakuja. Sasa Tanzania mpya inakuja kama sisi wenyewe tutakubali kwamba tuipokee hiyo Tanzania mpya. Tunaipokeaje? Kwa kuhakikisha kila mmoja anafanya wajibu wake wa kutoka siku ya tarehe 29. Isitokee mtu akatutegea jamani, isitokee kabisa kabisa kabisa. Iwe ni mwiko mtu kutegea. Hakikisha unaenda, uwe unatokea kijijini, unatokea mjini, unatokea mkoani, unatokea Dar es Salaam, wajibu wako ni kwenda siku ya maandamano. Asanteni, mia kwangu ni hayo.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ukandamizaji wako. Haya, Zahara, Zahara V6, karibu.
Naomba niwaelezee kitu kimoja jamani, tuelewane. Usiweke vikombe kwenye live. Watu wanaokaa chini wanajitahidi kutaptap, mnaokuja kukaa juu mnaweka vikombe. Maana yake ni nini? Mnatufanya kazi inakuwa ngumu, live inashuka. Yaani leo nimeongea tena kwa utaratibu, nikikuona next time naweka kikombe sitaongea, nitakushusha. Usiweke kikombe zaidi ya dakika 1, dakika 2, dakika 3 na kuendelea. Live inashuka wapendwa, muda ndo kwanza sasa hivi saa 5, saa 4 dakika 44. Please, niko chini ya miguu yenu. Na mnaoendelea kufanya miamala ninawashukuru. Obi, zima maiki yako, sio mara yako ya kwanza kupanda hapa. Zima maiki yako Obi, please.
Tuna changamoto tulioipata. Kwanza niwashukuru wote mnaoendelea kututumia hizo hela. Wenzetu ambaye ana changamoto alipata, of course ile masuala ya kesi, kutokana na hizi issue zetu tunazofanya za mitandaoni, akawa na kesi zaka zima baki yako jamani. Nikilalaga waga siku hizi naota, nikisinzia tu naanza kuota. So changamoto hiyo imepelekea leo kupata hukumu, na hukumu ina mambo mawili, ni kifungo cha miaka 3 jela ama la kulipa faini ya shilingi 2,800,000. Yule ni mtu ambaye alikuwa wa mitandao kama sisi. Kwa hiyo tulidiscuss tukaona kwa kuwa leo kwako kesho kwako, tukaona mwenye chochote atoe. Unafanya kama sadaka. Kwanza ni mwanafunzi, ina maana akienda jela atapoteza muda miaka 3 mpaka atoke aanze tena upya. Kwa hiyo mwenye chochote, namba hiyo inapita. Naendelea kuwashukuru, Mungu awabariki sana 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 sana. Awatif, nashukuru kwa mchango wako, Mungu akubariki sana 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 sana, Mungu akubariki, na wote mliotoa mbarikiwe sana, mnaoendelea kutoa mbarikiwe. Mchango wetu mwisho ni kesho, kwa sababu kesho inabidi hiyo hela ipelekwe ili mwenzetu awe huru. Kwa hiyo tuendelee na kuchangia. Sijajua mmeingiaje. Anayefuata hapo, harakati umemaliza?
Hiyo nimemaliza.
Tunaendelea.
Nazo ni Mungu mwenyewe ndiye anatupambania, na sisi pia tunashukuru uzima upo, lakini licha ya uzima tuombe sana, tuombe sana. Yaani nyinyi wote kwa kila mmoja mmoja kati tuungana hapa kwa sasa tunaongea, amhamasishe ndugu yake, jirani yake, wa pembeni yake kwamba Oktoba hatutiki. Jirani yake, ndugu yake, yule ni nani, yeyote yule, hakikisha Oktoba hatutiki. Kwa sababu gani hatutiki? Tunamtikia nani? Tunamtikia nani? Hii nchi ni ya Watanzania wote, sio ya mtu mmoja mmoja. Na kama ni ya mtu mmoja mmoja, ina maana hata nyie pia ni mtu mmoja mmoja. Ina maana pia yani nyie mngekuwa kwamba mko nje tayari ya mipaka, lakini kama mipaka inavukwa, madaraka yenyewe ya kiserikali sasa, sio kama tunahitaji ngazi za juu, hapana. Tunataka kiongozi bora, sio ili mradi kiongozi. Tunataka kiongozi aliyepo bora, sawa. Lakini katika kiongozi bora, huyu mama hatufai. Kama hatufai, kwani tusimtoe? Mbona wenzetu huko anaweza jana, juzi, kesho kutwa, lini hiyo imepita. Mbona wenzetu anaweza? Na bahati nzuri imekuja kwenye wiki ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, kifo cha Mwalimu Nyerere, kumbukizi yake ndio mwezi huu. Tukitembea nayo yote, tunayo nia, tunayo nguvu, tunazo uwezo, tunao. Kwa nini tusiweze? Kwani Nyerere alikuwa nani? Wataua Tanzania nzima, wataua kila mmoja. Kwani wenyewe ni wakina ambao waogopi kufa? Jamani, tuweni wazalendo. Nchi ni ya kwetu wote, sio ya mtu mmoja mmoja. Pale unapoona maendeleo hayaendi, yanakwamishwa kwa mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi, ya kifamilia, ya ukoo wake. Piga chini. Kwani lazima? Tupige chini tu. Toa huyo mtu hafai. Mbona hayati Magufuli hapo kidogo angalau tulisema kidogo vyuma vimekaza, lakini kumbe ilikuwa tunaonyesha mstari huu hapa. Sasa huyu baskeli nchi nzima, pikipiki nchi nzima, mabasi yamechukua ya sijui ndio jeshini huko. Alafu mimi nashangaa tu ndugu zangu huko wakubwa wa juu huko wanajeshi, kwa nini tusi nandi tu tukaingia barabarani ndio wakatupa kampani tu piga moja kwa moja ni toa mpaka yani sema tu yani kieleweke yani.
Maana sema sio kila jambo mwachie Mwenyezi Mungu. Kuna mengine pambana ili kieleweke. Huyo mwenzangu yuko hapo kila siku anasema pambana, acha pachangamke kwanza. Changamsha nchi kwanza. Sasa kama hapa Mwanza hapa daraja la Magufuli jamani, daraja la Magufuli. Magufuli ameanza hii kazi muda. Aya, imekuja imezinduliwa na Samia, picha hata moja ya Magufuli pale hamna. Ite daraja la Magufuli, daraja la Magufuli ameweka picha zake zote zimenyoka juu. Huyu mama anataka kupeleka nchi wapi? Airport amewapa Waarabu. Huko wapi amewapa Waarabu, Ngorongoro amewapa Waarabu. Kwani wakina nani hao? Sisi si wa Tanzania si jamani? Hatuna haki ya kutumikia. Mbona ajira ni nyingi tu Tanzania hapa, afu wanatuzungusha hivi na hivi hivi na hivi. Jamani, unajua unaweza kuwa unaongea kwa jazba na uchungu kwa sababu ni nchi ya kwako. Wewe umezaliwa hapa hapa, unakamatwa matukio hivi na hivi, unazalishiwa kesi huko, mara sijui umepelekwa huku. Yaani unapewa kesi hujui. Jamani, Tanzania kiukweli sheria ishaingiliwa na siasa sana. Na kwa design hiyo tukifumbia macho ndio mnasema mitano tena. I say tunaweza tukawa wakimbizi kwenye nchi yetu. Anasema mitano tena. Yaani hiyo ni lazima. Yaani mtiki msitiki, yani ni lazima kwake.
Ongee kwa chapuchapu basi, tuongee tuongee.
Aya, asanteni, ni hayo tu basi.
Karibu MGI. MGI, ni zamu yako ya kuongea, washa mic.
Hello, hello jamani, habari za usiku.
Nzuri, tunakusikia.
Kwanza kama nimekosea yoyote katika kuzungumza haya, naomba nisamehe. Pili, nitaongea hoja nyingi kama hoja tano kwa zina maana, naombeni munisikilize. Namba 1, uoga. Tanzania ni nchi tunaita nchi ya amani, lakini tumekuwa waoga kuliko nchi zote duniani. Niseme hakuna binadamu waoga kama sisi wa Tanzania, na haitawahi kuja kutokea. Sisi ni waoga wa kupitiliza. Namba 2, natambua ninatumia majina yangu halisi na natambua ninasikilizwa, nina viongozi wa serikali, mashirika binafsi, taasisi na watu tofauti tofauti. Ninayeongea mbele yenu naitwa MGY Mgaya. Endapo ukasikia siku moja sipo katika miongoni mwenu, jua kwamba niko sahihi kwa ninachokisema na niko tofauti na wale ambao hawapendi haki. Pia ninaendana na wale wapenda haki, na watakaokuwa wameniweka mbali na nyie ni watu wasiopenda kusikiliza ukweli. 3, Watanzania wenzangu jamani, tuone kwamba ni kitu cha ajabu kupambania haki zetu. Unajua, unapozaliwa kama mwananchi, umezaliwa wewe kama mwananchi, umezaliwa Tanzania, haukuzaliwa Kenya. Ulizaliwa kwenye nchi yako, unatakiwa uitambue nchi yako, jua mipaka, jua sheria, jua taratibu, jua kila kitu kukuhusu wewe kwenye nchi yako. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitambue mipaka, nini, kila kitu kinachotuhusu. Tusiwe waoga sana.
Hiyo ni tatu. Nne. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwashauri hao watu ambao wako karibu na sisi, watu ambao ni viongozi wetu, ili watuelewe. Tuna mambo mengi ya ambayo tunatakiwa tuwashauri viongozi wetu watuelewe. Tusiwe waoga, tusiwe waoga, tusiwe waongo. Jamani, vitu vingine tukiwa tunaenda shule tusome, tujue kusoma, kuhesabu, kuandika, lakini tujue kufikiria. Kwa nini tunapelekwa shule hatutaki kufikiria? Hatutaki kuchanganyisha akili zetu, kuchambua la kweli na ambalo sio la kweli. Kitu utakachoambiwa na mtu yoyote, tambua kwamba kuna la uongo na la kweli. Hapa duniani hakuna Mungu mtu. Hata akitokea mtu anajiita nabii, akitokea mtu anajiita mtumwa wa Yesu, akitokea mtu amejiita majina ya aina yote ile, kiongozi wa aina yoyote ile, neno atakalolitoa mdomoni kwake sio kila moja ni la ukweli. Kuna mtu anaweza akatumia maneno ya kutufurahisha moyo, lakini kumbe ana ajenda nyuma juu ya kile anachotushauri sisi. Sasa tunachotakiwa sisi, mtu anakuambia bana, mimi nitakuletea hichi, nitakuletea hichi, tafakari nyuma ya hicho, ana ajenda gani? Je, uzito wa hicho anachotaka kuja kunifanyia mimi?
Mtu anadanganywa, nitakupa ajira, ila hadi upapaswe matako huko. Inakuwa hivyo, wapo tu wengi, ukikaa naye ukianza kumuuliza ilikuwaje, anakuelezea hadi unaweza ukalia. Na yote haya tumefikishwa hapa kwa sababu ya CCM. Hilo lipo wazi. Sasa cha kufanya tarehe 29 ni kutoka kwa wingi. Yaani ni kutoka, haijalishi, yaani ni kutoka, ni kutoka haswa. Sisi huku kanda ya ziwa hatujawahi kuogopa kwa aina yoyote ile nchi. Yaani hatujawahi kuwaza. Huwa tukienda machimboni, wakija kivyovyote wanapokelewa watapokelewa kwa kadri walivyokuja. Wakija kwa wema watasikilizwa kwa wema, wakija kishari watakimbia tu. Hatujawahi kukufeli. Otherwise watumie nguvu kubwa mno, ila hatujawahi kufeli. Na mara nyingi ahadi zinazotuhadaa ni hizi za kuna nini kusalitiwa hizi.
Jamani, samahani kidogo. Naombeni ile namba iendelee kutumwa. Alafu tunawashukuru wote mnaoendelea kututumia. Tumeona juhudi zenu, tunafurahi jamani. Ngoja niwapigie makofi. Yaani nafurahi kuona tunapopata matatizo tunakuwa pamoja. Asanteni sana, siwezi kumtaja moja moja kwa majina yake, ila nashukuru wote. Kwa hiyo naombeni ile namba tuendelee kuituma, mwenye buku, mwenye buku mbili, mwenye shilingi ngapi, yoyote yoyote, ili mradi tufikie lengo. Alafu jamani, tutaptapu, tuko watu 165 kweli. Hii hapa 161 muda wote amekaa hapo kweli. Hebu tutaptapu, hebu tutaptapule jamani, tuache masiara, tuache masiara. Yaani wala utaptapu wanahesabika kweli. Hebu tap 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 share live, tap tap share live, tap tap share live. Nitaendelea kutoa maelezo, lakini ni mchango wenzetu wana matatizo. Yeah, nitaendelea kutoa maelezo. Tap tap share live. Naongea na nyie bado 161. Pale namba haipandi, tap tap namba haipandi. Unayepanda zima maiki yako. Ma zima maiki yako. Ma zima maiki yako. Ngoja kwanza nikushushe. Labda nikuta umezima maiki. Ukikuta maiki yako haijazimwa, ama vivu zima maiki yako. Malaika ulikuwa ushamaliza kuongea? Malaika.
Hapana. Nilikuwa bado naendelea.
Endelea basi, changamsha, changamsha, ongea kama vile una afya. Alafu tap tap share live. Tunashuka, tunaendelea kushuka. Sijui shida nini.
Hivyo ninachowaomba ni kwamba Tutoke kwa wingi sana tukiwa na vibe. Haiwezekani tuendelee tu kupiga makelele huku mtandaoni. Tunatoka, inatakiwa tumaanishe, na ni kweli tutatoka. Haijalishi uko wapi. Hii nchi inatakiwa inuke moshi, yaani inuke moshi uhakika, maeneo yote kwa watu wa msituangushe, msituangushe kabisa. Na sisi huku tutawawakilisha kwa uzito mno. Asanteni.
Okay, tunashukuru. Malaika ameshamaliza, ametoka. Afuatie nani hapa hajaongea? Ama vuze sio mavuze, unaweza ukaongea ukachangia na wewe chochote.
Ya, nashukuru sana kwa nafasi.
Tuendelee.
Tunaendelea tu kutiana moyo kwamba jamani, tuna kila sababu ya kutoka. Tuna kila sababu ya kutoka hiyo tarehe 29 tuikomboe nchi yetu. Tunaona sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana hivi vyombo kutia woga wananchi. Umeona Muliro leo amesimama, ametoka hadharani, ametishia tishia. Chalamila katoka leo hadharani katishia tishia. Nape Nnauye kule haya amewakusanya vijana wake huko kaongea ongea. Huyu wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi naye anasema sasa kuhamasisha kutupiga uchaguzi ni kuvunja sheria. Ni mahangaiko, wana mahangaiko sasa hivi, wana mahangaiko makubwa sana. Kwa hiyo wamekaa chumbani kwao, ofisini kwao, wamefikiria, wakaona sasa hivi wameamua kutoka nje na wao wala kujaribu kufifisha huu mzuka tuliokuwa nao wa kuandamana hii tarehe 29. Lakini kikubwa mimi nawaomba vijana wenzangu, tusiogope, tusiogope. Ukombozi unakaribia na tunaufikia. Ukombozi upo karibu kabisa kabisa. Wote wanazungumzia amani, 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 amani. Kwa nini wazungumzie amani? Kwa nini wasizungumzie kuacha kuiba hela zetu? Kwa nini wasiache kuzungumzia kuhusu ufisadi wanaoendelea kuufanya? Yaani wanataka kutuzuia sisi kwenye kivuli cha amani. Hapo hakuna amani kama wanaendelea na ufisadi, hakuna amani kama wanaendelea kutuibia, hakuna amani kama wanaendelea kutuhujumu, hakuna amani kama wanaendelea kuuza rasilimali zetu. Hakuna amani mtindo huu. Na sisi tusiingie kwenye hicho kivuli cha kusema tunataka tulete amani. Hakuna amani. Tuna maisha magumu mno, ambayo yote haya chanzo chao kikubwa ni wao wenyewe ndio wametuletea maisha haya magumu mno. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuikomboa hii nchi. Hawa watu wanajilimbikizia mali. Hawa watu wanatuona sisi wajinga, hatuna nguvu. Kwa hiyo tutoke. Mimi naamini Watanzania wengi watatuunga mkono. Yaani tunatafuta vijana tu 100,000 tu wa kuanzisha kuonyesha njia hii hapa. Tukakaa barabarani muda wa lisali moja, wengi watakuja kuungana na sisi, na hapo ndo tunaikomboa nchi. Hapo ndo tunaikomboa nchi. Hakuna atakayekufa, hakuna atakayepigwa. Tukiwa wengi hakuna atakayepigwa hata mmoja. Huo ujasiri huo wa kutupiga watu 100,000, 200,000, milioni hawana. Hawana hiyo nguvu. Lakini kama tukianza kutoka watu 3,000, 2,000, 1,000 wanaweza wakatudhibiti. Kumbe kikubwa tunatakiwa tutoke.